Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Habari za kazi.
Habari za kazi fresh, heri ya mwaka mpya wana na Christmas.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu atuweke salama, tuone mwaka mpya kwa rehema zake, tutashukuru hilo.
Nikutambue kwa majina kwa faida ya mtazamaji, lakini pia najua ni wiki nzuri sana kuelekea Christmas bwana, una furaha. Timu imerudi kwa goli 5-0. Tukianza kujitambulisha kwa majina.
Mimi naitwa Jafari Saidina Kiwanga, ni mwanachama klabu ya Simba na makamu mwenyekiti tawi la Chui Simba Temeke.
Sawa sawa. Ushindi mzuri bwana wa jana unakaribisha Disemba vizuri sana. Tumerudi kwenye mechi ya 16 kwa ushindi wa magoli 5. Ulikuwa unaonaje mchezo wa jana? Ulikuwa unategemea kupata goli nyingi zaidi?
Kwa Simba sasa hivi Simba nasema imeiva. Simba imeiva na wala watu wasichukulie poa. Hata hao jamaa zetu wasichukulie poa. Kwamba yoyote atakayejichanganya kidogo tu nyundo tano zake. Na hii tunamwandalia mtu idozi. Kelele zimekuwa nyingi sana miaka hii mitatu hapa. Tunamwandalia mtu. Kwa sababu sisi ni kawaida yetu kumfunga goli tano. Anaelewa. Huwa wanapigana pale Taifa. Vigoli vyao vimoja vimoja, basi kelele nyingi. Sisi tunaandaa. Hii tunaandaa, hizi BM tunaziandaa. Lazima achukue mtu hizo.
Sawa sawa. Okay, sasa hivi tunaelekea kwenye usajili, lakini pia tunaelekea kwenye uchaguzi kwenye klabu yako. Tukianzia kwenye uchaguzi, tathmini yako unaionaje? Tumeona mashabiki wenzako wa Simba wakiwa wanatoa maoni yao kuelekea uchaguzi. Tumeona pia CEO sasa hivi amejiuzulu, vitu kama hivyo. Vitu kama hivi vinavyoendelea kwenye klabu yako, wewe unavitazama kwa jicho gani zaidi?
Mimi navitazama kwa mtazamo mzuri tu, sioni kama kuna mtazamo mbaya. CEO kuamua kujiuzulu ni haki yake msingi, pengine amepata kazi yenye maslahi nje. Unaweza kuta kapata kazi CAF au FIFA au amepata kazi pengine nchi zingine za wenzetu za Kiarabu. Hawezi kuacha maslahi. Hawezi kuacha maslahi. Hii ni haki yake ya msingi. Si kwa sababu cheo cha CEO ni cheo cha kuajiriwa, tutaajiri CEO mwingine. Alikuwa Magori, Kristo Magori, wakati anaondoka Magori tulisikitika. Akaja Senzo akafanya kazi vizuri, akaondoka Senzo bila kuaga kwenda kwa jamaa zetu na mafaili akaiba kupeleka kule, lakini tulisikitika. Lakini alipokuja Babla amefanya kazi nzuri zaidi kushinda Senzo. Kwa hiyo mimi na imani kabisa huyu atakayekuja alipoacha Babla yeye atatupeleka mbele zaidi ya Babla. Hilo sina wasiwasi nalo.
Kuelekea uchaguzi, wana Simba wafanye nini?
Kuelekea uchaguzi, sisi kama wana Simba, ninachowashauri sisi wanachama tunaokwenda kupiga kura, kwa sababu siku ya kwenda kupiga kura tarehe 29 ndio siku ya maamuzi. Ndio siku ya maamuzi. Tukae, tutulie, tukachague mtu aliye sahihi. Tusije tukaenda tukachagua mtu bla bla, pengine kapita tu mtaani huko, katoa hela ya chai, alafu tukampeleka pale akatuumiza. Kwa hiyo tutulie, twende kwenye uchaguzi tukachague mtu ambaye aliyekuwa sahihi na asiyekuwa na makando kando, atakayekuja kutufanyia kazi kwa sisi wana Simba, kwa sababu yeye ndio mwakilishi wetu kule kwenye bodi.
Okay, tukirudi kwenye usajili, tumeona mpaka sasa hivi klabu ya Simba ina haso kupata striker pale, maliziaji. Tetesi zinakuja Simba Manzoki takiwa asimame pale mbele. Lakini pia klabu yake kuna tetesi zinasema kwamba wameongeza tena pesa nyingine, dau la juu zaidi. Kama Simba mara ya kwanza alishindwa kumpata, sasa hivi kumekuwa na maneno kwamba hatoweza tena kumpata Manzoki. Ukisikia vitu kama hivyo, wewe unahisi nini kwenye kuelekea kupata striker mzuri pale mbele ambaye atafanikisha magoli mengi zaidi? Tumeona kwa upande wa Simba waliamini sana Dijani anaweza kuwafikisha katika safari hiyo.
Swala la striker mimi nasema kama mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba, tuwe watulivu. Tuwe watulivu, tuwasikilize viongozi wetu. Kama alivyosema Try Again juzi, tuwe watulivu, wao wanafanya kazi, wako ofisini, wanaumiza vichwa ili kututengenezea usajili. Mastrika kwa wengi, striker yuko Manzoki tu. Mastrika kwa wengi Afrika. Kama Manzoki kapandisha bei, hiyo wala sishangai kwa Wakongo. Wakongo ndio tamaa ya pesa. Pengine wameiona Simba na hela, leo analeta dawili hata dawili. Waachane naye tu. Mastrika kwa kibao Afrika. Tena zaidi ya Manzoki. Watafute sehemu nyingine, watulete striker. Simba imeiva hii, gari limewaka. Yeye hajaongezee tu mwingine. Atapigwa mtu chuma tano pale, watatafutana hapa. Watatafutana hapa na huyu jamaa yao aliyokwenda Katari Anavaa guo guo lake Katari. Mzungu nani atakaa kule angalie guo guo la Afrika? Eh? Kwanza wale wazungu wameishi pale kwa kusimamiwa, na wazungu hawajazoea hivi kuchukua kusimamiwa. Wamezoea kwenda viwanjani, wamesha starehe, lakini wameishi kwa kusimamiwa. Leo mzungu akakae akaangalia guo guo langu nimetoka nalo Afrika, kutwa unalo pale Katari, yani aibu tupu. Kuna mtu kachelewa sana kiongozi wao. Yaani amechelewa. Mpaka watu wao wamechelewa.
Unamzungumzia nani?
Hatutajani majina. Wewe umeona guo guo, mtu alivaa guo guo kule Katari. Kavaa lile guo guo lile. Kaenda kulivaa hilo. Yaani mzungu, wewe unavyofikiria mzungu aache kuiangalia Manchester United jezi ya Real Madrid akaangalia guo guo la Tanzania. Huku ni kuchelewa. Huku ni kuchelewa. Yeye ndo kawadanganya watu wake kwenda kuitangaza timu yake kule. Mzungu gani atakuwa mjinga kaangalia guo guo bwana? Eti linawezekana yule ndugu mwandishi, mtangazaji? Tuache ushamba, viongozi tuache ushamba. Mimi nitegemea amekwenda kule kujifundisha vitu. Kumbe kaenda kule anakwenda kuvaa guo guo, kulitangaza guo guo.
Inawezekana kuna vitu akawa amejifunza.
Hakuna kujifunza kwenda kuvaa guo guo lile, kwenda kujifunza vitu, pengine kwenda kuangalia wachezaji waliokwenda na timu za taifa za kule za Afrika za Magharibi, pengine wale wanaocheza kwenye timu zao za Afrika, pengine kama anaweza kwenda kuchukua mchezaji au kwenda kukutana na masio mbalimbali wa timu za Ulaya za wapi, kwenda kujifunza hicho. Sio kwenda kuvaa guo guo. Unaona hapa katikati? Sisi mtu anavaa guo guo Katari, kiongozi alikuwa London Uingereza. Sawa, kwenye mafunzo yanayofundishwa, yamefundishwa na Arsene Wenger, yamefundishwa na yule kocha wa Barcelona. Sawa, yamefundishwa mambo ya uongozi. Huko ndio kujifunza, sio kwenda kukaa na guo guo kutoka nalo Afrika guo guo. Junior, mtu kavaa junior kule. Yeye kaona kwenda kule anatangaza. Ana anawachelewesha watu wake bure. Alafu pia vile vile ushindi wao kipindi cha pili sisi unatutatanisha. Kwa nini unatutatanisha ushindi wa kipindi cha pili? Kipindi cha kwanza timu zinacheza vizuri, wanaziba nafasi, space zote wanazuia. Kipindi cha pili wakiingia kwenye vyumba huko, wakirudi kule timu ile iko hoi. Wanaacha space ovyo ovyo tu, makosa ajabu ajabu. Na ukiangalia mechi karibuni ya nne, na karibuni katika hiyo mechi ya nne, makocha wa timu ile wametokea timu ile na wana kadi za timu ile. Kuna nini hapa? Huu ndio mpira, tutafika wapi kwa mpira kama huo?
Nini kifanyike kwa wapinzani wako kuweza kupata mabao kipindi cha kwanza? Labda kasoro yao unaiona wapi?
Mimi nafikiri hawana kasoro sana, ila tu wajitahidi, waache mchezo wa aina aina kwenda kwenye vyumba kwa kizungumza, wakirudi huko watu wanapata magoli ya ajabu ajabu. Kesho itakuja kuwa aibu. Tumekwenda kwenye makundi sasa. Tusitegemee kwenye makundi kama tutapata bahati kama ile goli la bibi la Manzese. Hiyo hakuna. Atazalilika mtu hapa. Hapa atazalilika mtu kwenye makundi hapa. Na mimi nikila nikimwangalia ndugu yangu namuona kama mapema kama kishatoka vile. Lakini nikimwangalia namuona kama ameshatolewa tayari yani. Ameshatolewa. Leo yeye anambeza Mazembe, mimi Mazembe, Mazembe mwepesi, Mazembe mwepesi. Kavunja benchi la ufundi kule, kaweka benchi mpya hapa. Anaitaka ndoo hii hapa. Eti leo anasema mwepesi. Yeye aende tutaona hapa.
Juzi tumeona Mayele ametia kamba nyingine pale. Umezungumzia hapo Wakongo ni watu wajanja wajanja, lakini Mayele anawasaidia klabu yake Yanga, na tumeona alimpigia simu Moses Phiri, bwana mimi huku nishakamilisha jambo langu na kusubiri wewe. Phiri hatujamuona bado.
Ile simu akumpigia Moses Phiri, watu wametafsiri vibaya. Simu kampigia dada pale Sinza Mori. Kampigia dada yetu pale Sinza Mori huyu mpya aliyokuwa naye. Ile simu alikuwa anampigia dada. Na tunampa kama ataendelea na dada yetu yule jini. Kama atafikisha goli 15 sijui. Pengine aache kwanza acheze mpira. Lakini ataendelea. Umeona jana vishuta anapiga kama vya mtoto.
Dada yupi wewe?
Tutaja ni majina. Dada wenyewe mmeona kwenye mitandao. Wao tunatangaza matangazo ya mtoto, mara ameshikana viuno, mara nini. Dada yetu kule Mori, Sinza Mori. Ile ndio Sinza kwa wajanja. Mkongo kakivaa choo cha kike.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, Maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.